The Association of Members of County Assemblies, AMCA, has termed as illegal a move by some counties to enter into contract with national government institutions to undertake roadworks. The association noted that this was killing devolution and against the Public Procurement and Asset Disposal Act, which gave opportunities to youth, women and the disabled a chance to get job opportunities. The association has squarely blamed Nakuru County after it entered into a 2.1 billion shilling agreement with NYS to repair county roads and the Ministry of Public Works to hire out road machinery. According to the association Secretary General Stanley Karanja, county assemblies should reject the move by the county executives, as this is against the law. The Naivasha East MCA noted that in Nakuru, the county assembly was not involved and was in darkness as to when the tendering process was undertaken.
Wakati Senate imeapprove na inasema ya kwamba pesa zikuje, kwa sababu the role of the Senate is to make sure they protect devolution, na haiwezekani ya kwamba ati kuna MOU bandia zitakuwa zinaandikwa na magovernors, hususan Nakuru. Unaandika MOU ambayo is not ratified by the assembly, alafu unagawa pesa za umma kana kwamba ni pesa za mama ya mtu ama ni pesa za familia. Pesa za serikali ni pesa za serikali, ni pesa ambazo they must follow the procurement process ambayo iko. Kama kweli hii ni furaha, ipatiwe jeshi. Hiyo ni cricket ipatiwe sijui nani. Hii nazo ni barabara zipatiwe NYS. Kwani gavana wetu ni ya NYS ama gavana wetu ni jeshi? Kwani
Hakuna kitu hata kimoja wanaweza sema juu ya gavana. Hakuna makosa wanaweza kosoa gavana hata moja. Wamewekwa kwa mfuko. Kazi yao sasa ni praise and worship team ya Susan Kihika, na tukikosa mtu kama governor, kama senator, Nakuru itabomoka yote.
And even one of the things that we are celebrating this festive season is